Atakuwa amefika hadi kwa plastiki.
Yeah. Oh. Hii miguu.
Bado kidogo lakini.
Mlima Rungwe.
Umetamba
sana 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 sana.
Gari kati inatosha hiyo.
Hii kati kubwa sana hii.
Ndugu mwanahabari, tour hii ya kutembelea Mlima Rungwe imekuwa organized na Mbeya Highlands FM Radio, na tumefanya hivi baada ya kuona kuna umuhimu wa kutangaza mlima na utalii wa mlima Rungwe na utalii wa ndani. Tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu kwa kuanzisha mkakati maalum wa kuitangaza Tanzania. Huu ni mwanzo kwa redio ya Mbeya Highlands FM kwa kuanza kutangaza vivutio vya mikoa ya kusini, vivutio ambavyo ni vingi sana na vya kupendeza na vivi vya kusisimua. Tumefika huku juu, kwa kweli ni kuzuri, kunapendeza na kunapendeza sana. Nikiwa huku juu naweza nikaona miji yote kuanzia Kandete, Suma, Mwakaleli hadi Tukuyu. Ya unazunguka hapa unaona kila mahali. Na ni vitu ambavyo kwa kweli wengi tungependa wavifahamu na kuviona, na ni urithi kwa vizazi vijavyo. Kwa mara hii tumekuwa na guides na wa TFS na wataongea nanyi pamoja na utalii pale Tukuyu, lakini vile tumekuwa na mtalii mmoja au rafiki yangu ambaye anatoka Japan. Yeye alinikaribisha Japan na mimi nikamtembelea, na yeye sasa hivi yuko huku Tukuyu katika mlima huu wa Rungwe. Nashukuru sana na vile vile nawaomba mfike kwa wingi. Kufika ni kugumu, lakini kunapendeza na inabidi uwe na ukakamavu, lakini vile vile ndio utalii wenyewe. Asante sana.
Karibu.
Haya, habari za leo. Mimi jina langu ni Hideo Tokiyoshi, nchi ya Japanese. So, wiki tatu zamani rafiki ya Makiambiki anasema twende Mbeya, alafu panda Mount ya Rwenge, eh?
Rungwe.
Rungwe. Alafu mimi okay sawa. Alafu mimi kila siku mazoezi tembea tembea. Alafu jana kutoka Dar es Salaam nitakuja hapa. Alafu leo asubuhi mapema panda Rungwe.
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 Mount Rungwe.
Mount Rungwe. Asubuhi mapema, alafu sasa hivi fika baadaye ya mchana. Choka kabisa, lakini furahi sana kwa sababu ya anza saidia Mungu. Uweza kila kitu mzuri, hamuna mvua. Alafu mimi fikiri watu yote hamuna accident, hamuna ajali, hamuna umia. Saidia na Mungu.
Asante.
Asante sana.
Ah, safi sana.
Kwa majina naitwa Numwagile Bugali. Mimi ni afisa utalii halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Leo tumetembelea hifadhi ya Mlima Rungwe. Tumepanda mlima mpaka kufika kileleni. Tour hii imeandaliwa na Redio ya Highlands FM kwa kushirikiana na wilaya ya Rungwe, lengo likiwa ni kuhamasisha utalii wa ndani kama ambavyo Mheshimiwa wetu Mama Samia anahamasisha utalii wa ndani. Kwa hiyo sisi pia tumeungana na Mama Samia kwa ajili ya kuhamasisha jamii waweze kutembelea vivutio vyetu, urithi wetu. Kwa maana hiyo, mimi pia kama afisa utalii, kama mhamasishaji wa utalii, nahamasisha wanajamii, wananchi waweze kuvijua vivutio vyao ambavyo wamerithishwa, ambavyo wamepewa na Mungu. Kwa mfano leo tumekuwa na watalii wengi ambao hawakuwahi kufika kwenye hifadhi hii mpaka kufika hapa kileleni. Lakini leo wameweza kufika, wameenjoy, wamefurahi sana. Na hawakutegemea kama angeweza kukuta mazingira kama haya, kama ambavyo akifika hapa juu anaweza kaona views mbalimbali za mji wa Rungwe pamoja na miji yake. Lakini pia ndani ya hifadhi hii sio kupanda mlima peke yake. Kuna wengine ambao wanapenda kufanya photography, kwa maana kupiga picha. Kuna mandhari nzuri sana za kupiga picha, lakini kuna wengine ambao wanapenda kuangalia wanyama mbalimbali. Hifadhi hii ina wanyama kama kipunji, nyani ambaye ni adimu kabisa ndani ya hifadhi hii. Anapatikana kwenye maeneo ambayo kuna misitu minene. Lakini pia tuna mbega na kuna wanyama wengine wadogo wadogo. Lakini pia kwa mfano kwa watu ambao wanataka kufanya utafiti, hii ni sehemu nzuri na salama kabisa kwa ajili ya utafiti. Kwa hiyo tunahamasisha wanajamii wanaosoma masomo mbalimbali waweze kuja kwenye hifadhi hii, hifadhi ya Mlima Rungwe, hifadhi ambayo ina uoto mbalimbali. Ina uoto ambao kwa kwanza kabisa pale tunapoanza chini kuna uoto ambao ni uoto wa msitu minene. Unapozidi kupanda juu unakutana na uoto tofauti, unakutana na mianzi, utakutana na vichaka mpaka kufika hapa juu unakutana na nyasi ambazo sisi tunaziita grassland. Kwa hiyo mtu ata experience vitu mbalimbali, vitu tofauti. Lakini pia wilaya ya Rungwe imejaliwa kuwa na vivutio vingine vingi mbalimbali. Kwa hiyo nawahamasisha au nawakaribisha wanajamii wa Tanzania waweze kufika Rungwe na kujionea vitu vizuri ambavyo tumebarikiwa navyo.
Naitwa Asha Athumani, ni mwandishi wa habari kutoka Highlands FM Radio. Kiukweli kwa siku ya leo nimeweka historia kama mimi mwandishi wa habari kwa kupanda mlima Rungwe, na ni mara yangu ya kwanza kabisa. Although ni mlima mrefu sana kiukweli kwa Tanzania ni mlima mrefu sana, ni mlima wa tatu, lakini kulikuwa kuna changamoto pumzi nini na nini.